The time for acting had come for residents of this area in Kipkelion West, Kericho County, their frustration and anger only matching to their pain. It is the proverbial tale of senseless loss that haunts many towns and villages across the country, one of promising youth stolen by a spree of indulgence, and the loved ones know the cost only too grimly.
Watu karibu 15 wamekufa juu ya pombe. Mwingine anakufa, anashindwa, analala barabarani, anakanyagwa na gari.
Hizi tumebaki tukiwa hatuna baba, mama amebaki akiwa mjane na tuko na watoto wadogo, hatujui ni nani atawasomesha.
One of the residents, a teacher at Kabarok Primary School, does not understand why a bar is nose and mouth to a learning institution in direct contravention with the law.
Hatujui kwa nini hiyo license imehalalishwa hapa kwetu na shule iko karibu na hapa, na si wale kina baba peke yao, hata watoto wa shule wengine wanakuja hapa, wanapatikana wanakunywa pombe.
Mama kama kina mama, kama wazee, kama vijana, na tumesema hakuna baa zote zifungwe katika mji wa Siret.
The area MCA has attributed the high prevalence of impotence in the area to the frequent use of second-generation drinks. David Mbithi, KTN News.